Mkate mtamu. Jana nilifika usiku. Kwa nikashindwa kuwatambulisha mjomba. Lakini huyu ndo mjomba niliwaambia anakuja. Na huyu ndo ambaye alikuwa anafanya kazi ya kutukusanyia ng'ombe kule. Yale mang'ombe yote ambayo nauzaga pale mnadani ndo kazi yake. Mimi natuma hela, yeye anakusanya ng'ombe anatuletea. Umeona? Lakini sasa hivi kidogo ana changamoto ya macho. Yaani hapa alipo hawezi kuona vizuri. Na kama mnavyojua huyu ndo kiungo kikubwa sana kwenye biashara zangu. Ndio maana bila huyu ndio maana unaona hata biashara zenyewe sasa hivi kidogo zinayumba. Kwa hivyo amebidi aje huku nani mjini ili apate kutibiwa kisha arudi kule tuendelee na biashara. Na hili pia nawaomba pia na nyinyi ushirikiano wenu. Hapa asubuhi asubuhi nikimaliza kunywa chai namchukua tunaenda hospitali. Lakini na nyinyi mjitahidi tushirikiane ili mradi apate kupona haraka na biashara zetu ziende vizuri. Sawa?
Kwa hilo halina shida. Tutakuwa pamoja na maisha mengine yataendelea.
Kabisa.
Karibu mjomba. Pia pole.
Asante sana. Ila pia nashukuru sana kwa kunipokea vizuri. Mungu alipe kila la kheri.
Amina.
Ndoa yenu iwe na baraka sana sana sana.
Amina baba.
Kwa hiyo mjomba ana tatizo la macho.
Kidogo macho yanamsumbua msumbua. Ana muda sana yanamsumbua, asema sasa hivi amezidi. Zamani alikuwa anamsumbua kidogo lakini biashara zetu zinaendelea. Ila kipindi hiki sasa imekuwa tabu.
Mariam,
Abe.
huu ni mwaka wa 7 sasa macho yanamsumbua. Lakini kwa uwezo wa Mungu itakuwa sawa.
Asante Mungu. Kumbe haoni.
Sasa natakiwa nimchukue huyu mgonjwa ili nikaweze kumchunguza zaidi kujua nini hasa kinamsumbua katika macho yake. Sawa? Hamna shida. Jomba, naam, twende. Pole sana. Asante. Kwa mimi sina subiri hapa.
We Mariamu wewe. Fanya basi twende. Mbona hivyo? Muda wote huo jamani kweli? Au mimi nitanguliege? We mjinga kweli. Yaani umeona mimi nimevaa dela naye ndio umeenda kubadilisha ili tufanane.
Bwana, acha maneno mengi tuondoke.
Ndio hizi picha nipiga siku ile nimeenda kule.
Habari hapo.
Jamani, habari zenu?
Salama sasa hivi.
Safi.
Nini?
Umewaona wale? Nawapenda, yani wanapendana. Weza mimi kama ni mtu na mke mwenzie. Yani nawapenda wanavyoenda sokoni pamoja kama hivyo, yani wanampenda mume wao, mume wao naye anawapenda wote. Yani nawapenda hawachukiani, yani kwa yani weza mimi kama ni mtu na mke mwenzie hivyo. Yani nawapenda kwa kweli.
Kwa sababu wewe kila siku unagombana na bwana wako ndio maana unawaletea wivu wenzio.
Hapana, sio wivu, mi wale tu nawapenda. Ukweli nawapenda ile kutoka moyoni, napenda wanavyopendana. Yani ni wachache sana ambao unakuta wanapendana vile mtu na mke mwenzie. Wachache.
Alafu yule mume wao ni Msukuma. Mwanaume Msukuma ametoka amekuja na vitu vyake. Usione vile wanapendana wale. Kawashika, kawatengeneza. Mimi nakuelekeza.
Hapana, sio kweli. Mimi siwezi kuamini hicho kitu. Mimi naona tu ni wanapendana tu, mbona wametengeneza, na mimi sikubali hicho kitu.
Sikiliza, wewe na mumeo mpwao wawili na kila siku ugomvi. Je, wewe akuongezee mke mwenzio wewe?
Kweli, lakini huwezi jua una mimi lakini wewe naweza nikapata kama mimi tukaelewana tukapendana. Mimi naona yale ni mapenzi tu, usiingize mambo ya kishirikina sana. Mimi naona wale wamependana tu hivyo yani. Hata sidhani kama
Wewe ungeweza?
Naweza, mimi naweza.
Unatamani kwa kama wale?
Natamani kweli. Natamani hata leo mume wangu aniletee mke wa pili tuwe kama vile tupendane.
Thubutu.
Kama nilivyokuambia. Sasa hivi naenda narudi kabla yule bwana hajatoka huko kuja huko.
Kwa makini.